Utafiti unaonyesha wagonjwa wengi wa COVID-19 hufariki kwa sababu ya mgando wa damu ndani ya mapafu. Licha ya kwamba kuganda kwa damu ni hali ambayo inafaa kuathiri wale walio na umri wa zaidi ya miaka 48, madaktari wanasema wenye umri wa chini wanaathirika pia. Hali hii inatia wasiwasi na inadhihirisha umuhimu wa kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona.
Paul Mwangi mwenye umri wa miaka 28 alidhani kuwa siku atakapougua COVID-19 atasalia nyumbani kama ilivyokuwa hali ya mkewe, ila matukio hayakuwa kama alivyotarajia.
But then I started developing some pain at around this area. I decided to go to hospital, and then the doctor said it might be inflammation.
Daktari alimpa dawa za kupunguza uchungu, kwani hata baada ya kuelezea kuwa huenda alikuwa ameambukizwa COVID-19 hakuwa na dalili zozote zilizomlazimu kupimwa. Hata hivyo, siku iliyofuata uchungu ulizidi.
So I get into hospital in a wheelchair because I couldn't walk. I was walking in such a posture. So he explained to me later that what I'm actually trying to do is compress the lung so that air doesn't go into that lung.
He actually came in with difficulty in breathing. We realized that he could be having a pulmonary emboli. He could be having a clot in the lungs.
Wakati huu wote Paul hakuwa amepimwa COVID-19.
We can very easily get wrong as doctors to wait till you confirm COVID, then start looking for complications of COVID. So we use the words, if it looks like COVID, talks like COVID, if you know it has the color of COVID, most likely it's COVID.
Picha ya CT scan ilionyesha kuwa alikuwa na madonge ya damu iliyoganda, hilo likimlazimu daktari wake kumlaza katika chumba cha wagonjwa mahututi. Paul akitueleza kuwa dawa alizopewa punde tu alipofika hospitalini zilimfanya ajihisi vizuri na kudhania atarejea nyumbani siku hiyo. Lakini akiwa katika chumba cha wagonjwa mahututi, matokeo zaidi yalionyesha kuwa alikuwa ameambukizwa COVID-19.
The abnormal stickiness of blood in COVID does not just affect the lungs, clots to the kidneys.
Swala ambalo limeichochea Wizara ya Afya humu nchini kutoa mapendekezo kuwa kila mtu anayeugua ugonjwa wa COVID-19 kiasi cha kulazwa hospitalini apewe dawa za kuzuia kuganda kwa damu maarufu blood thinners bila ya kujali umri wake. Umri wa kawaida wa kuwepo kwa tatizo hili mwilini kwa mujibu wa Daktari Kerama ni miaka 59.
So you find 25-year-old mother at home and they tell you they have COVID and you've been following them up for home-based care. And by the day 14, they tell you they are developing severe fatigability. So the thoughts you have now, is it just pneumonia or is there something more? So when a patient comes and says, nachoka haraka sana, it's very important that we consider if there could be.
Paul alisalia kwenye chumba cha wagonjwa mahututi kwa siku 6 akitumia oksijeni pamoja na dawa za kuzuia mgando wa damu. Akiwa na umri wa miaka 28, Paul anatueleza kuwa hajawahi kuwa na tatizo la aina yoyote la kiafya.
You know, like you watch the TV and you see Mutahi Kagwe there giving some stats. And then you find yourself as one of the people he's talking about. When he says this and this number in ICU, like you are in ICU. Yeah. Like you learn to see the seriousness of the situation when it affects you. I remember even thinking, hii kitu ikam to get tupone tuendelee na life.
Paul ataendelea kumeza dawa za kuzuia damu yake kuganda kwa muda wa miezi kadhaa, huku hatari ya kuganda kwa damu ikiwa ingali juu miongoni mwa wagonjwa wa COVID-19 na kuwa tatizo hilo huenda likakosa kujulikana. Madaktari wanaonya kuwa ni vyema watu kutilia maanani mikakati iliyowekwa ili kuzuia kuambukizwa ugonjwa wa COVID-19. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen, Nairobi.